Kwanza kabisa ili kuondoa iji kuonekana ni haters, kwa sababu labda na mimi najishughulisha na hiyo uwanja wa sanaa. Leo kutaka kuizungumzia Mistake, niseme ili watu waelewe tu kwamba nimekuwa mfuatiliaji wa kazi za online mbalimbali na mheshimu sana Clamvevo kwa ukweli, mheshimu sana Clamvevo na kile ambacho anakifanya kwa asilimia kubwa sana. Na mimi ni mtu kati ya watu ambao walikuwa attention kwenye episode ya kwanza kabisa ya Mistake. Baada ya kuiangalia nikasema wow, something bigger ambayo inakuja kutoka kwa Clamvevo ever kati ya zote ambazo alikuwa amezipita. Na nilipenda sana scene nadhani namba 3 au namba 2 ile ambayo ilichezwa pale supermarket. Arrangement yake, setup yake, sijui unanielewa, wa performance ya wachezaji ilikuwa iko vizuri sana, lakini message ambayo ilitoka pale ya kumintroduce Clam kwamba ameingia kwenye mji wa aina gani, vitu vya aina gani anakwenda kukutana navyo ndani ya huo mji was the best one. Mtazamaji unaitizama unasema introduction ya location ya mji ambao amekwenda Clamvevo nimeipata. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo na image anakwenda kukutana navyo, na nabaki na swali lile, what the mistake, mistake ni ipi ambayo niko tunaisubiria. Kwa hiyo wonderful episode ya kwanza, wonderful ambayo inakuvuta wewe ambaye ni mfuatiliaji wa series yenyewe kuendelea kubaki na kutaka kujua nini kitaendelea. Lakini na alivyofika kwa mwenyeji wake yule shemeji yake kuanza kuleta shobo, unapata picha ya pili kwamba huyu mwamba anaweza akateleza akaingia hapa, itakuwa ni story. Nilikuwa nasema hii ni story ya pili bali ya uhalifu, lakini hii ya mahusiano ni story ya pili ambayo inakwenda kutokeza. Episode ya 5 ndio imenivuruga kabisa. Sikuelewa episode ya 5. Clam na timu yako, sikuelewa. Si kwa sababu tu ni mwanasanaa, kama mfuatiliaji, kama fans ambaye nilishikwa na episode ya kwanza, sikuelewa kabisa episode ya 5. Na episode ya 5 inaweza, tukiacha wale followers tu ambao wanataka tu kuona, lakini inaweza ikaondosha watu makini kuendelea kufuatilia hii kwa kitu ambacho kimetokea kwenye episode ya 5. Japo makosa hayakuanza kwenye episode ya 5. Nadhani ni kwenye episode ya pili kama sio ya 3. Watu wamefumaniwa haraka sana na wamefumaniwa kawaida mno. Reaction ikawa kawaida mno. It is true ni mistake, makosa, lakini kuleta makosa katika scene, katika utendaji, no. Makosa nadhani yaonekane kwenye hadithi kwamba mhusika mkuu alikutwa na kosa moja na matatizo moja mbili tatu. Haya makosa yajieleze kule na sisi tuna feel pain, lakini kuliko makosa ya kiutendaji kwenye kazi. Yule muungwana ambaye anavaa hereni sio tu amekufa mapema. Nadhani hatukuwa na timu ya watu ambao wangeweza kutengeneza ile scene kikaonekana nini ambacho kimetokea baina ya Clam na yule muungwana, labda ni mapigano au papatu papatu zake. Tulionyeshwa tu Clam pap kakutana face kwa face, baadaye tunamuona Clam pap anakimbia anaingia kwenye daladala, tunakuja kuona yule mwamba amelala chini ni maiti. Usisahau huyu mwamba mtunzi director ulimuintroduce kama kinara kwenye hili genge la wahuni, kinara ambaye alivamia kambi ya wahalifu wengine watu kibao na akaua wote. Ulimrepresent kama kinara. Tena genge alilolivamia ni genge ambalo lilimfundisha kazi Clam. Hii ilikuwa ni tatizo, ni mistake, lakini hii haikutakiwa kuwa mistake. Mistake ilitakiwa kubaki kwenye mtiririko wa hadithi nzima inavyokwenda. Hamkututendea haki kama fans. Kinara yule alistahiki kubaki bado sana. It's true it is mistake, lakini kihadithi utunzi wa hiyo mistake inatakiwa iwe kwenye mtiririko wa kihadithi, sio kwa karakta kama hii kubwa inaondoka vile kienyeji kwa sababu tu labda story inaitwa mistake. Hii ni moja disappointed kubwa sana ambayo imetokea kwa watu ambao wanafuatilia hii kazi. Kwa hiyo lakini pia jingine, uliyekutana naye face to face na unajua ameua wazazi wako, unamuinda kwa kasi na kundi lako, yule dada leo amejitokeza mbele yako, pap, umeegemea kwenye gari hivi mpaka anaokota silaha anakimbia. Unapiga simu kwa watu wako, tokeni huyo mtu hayumo.
Tunapunguza mvuto wa hii hadithi. Hadithi kubwa, wazo kubwa, imeanza vizuri. Opening episode yake ilikuwa kali, opening scene, scene ya pili, yani episode ya kwanza ilikuwa ni perfect kwa kufanya ufuatilie. Machache ni hayo. Mkiona ni haters is okay, lakini kama wewe ni mfuatiliaji unaangalia kwa jicho la tatu, comment yako husika hapo chini uniambie. Na hii tunajaribu kuisaidia timu ya Clam kama itapata ujumbe huu, kuangalia nini haswa fans wao tunafuatilia na nini tunakiona kinaweza kikawa ni tatizo. Naitwa Mwenenu bin Nasib na hii ni On Screen